Kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanaoana kama leo. Jamani, haya mambo ya kuoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake hayakuanza leo. Sasa walipofikia hapo, Mungu akaona yale mambo yamemhuzunisha, yamemkasirisha mno. Akaona aliyowaumba wamegeuka, akaona watu waliowatarajia watafanya mema wamegeuka. Maana kipindi hicho kulikuwepo na wachawi pia. Wachawi walikuwepo kama leo, wachawi walikuwepo kama leo. Watu wanaloga, watu wanaua watu, watu wanatoa kafara kwa ajili ya mali na utajiri. Nisikilize Mtanzania, Mungu anaenda kuifuta dunia hii. Hatajali wewe ni mchawi, hatajali wewe ni mwanga, hatajali wewe ni mlevi, anaenda kuipiga dunia. Na ndio maana nimeleta neno la kinabii kwa ajili ya kukutahadharisha. Labda watu wengine wamekufariji na kuambia hii dunia inaenda kuwa safi, hata tujenge, hata tufanye sawa, lakini nataka nikuambie tangazo ambalo Yesu ameniambia, anaenda kuipiga dunia hii. Haya mambo ya corona ni trailer tu, kindumbwendumbwe kinakuja. Na ndio maana tunaposimama hapa, tunasimama injili ya ushuhuda, tunasimama kushuhudia. Hata kama utapigwa wakati wa dhiki kuu, usitafute umchawi, usitafute mtu ambaye ukasema kwamba hakuniambia. Utaonyeshwa picha hii, George yule hakuja akasema. Kipindi cha Nuhu watu walimwacha Mungu, Mungu akasema na mtu mmoja mwenye haki anaitwa Nuhu. Akamwambia Nuhu, sikiliza, nimeona maovu ya wanadamu yamezidi, dhambi, uchawi, uzinzi, ukahaba umezidi. Sasa nataka nikuambie, naenda kuifuta dunia. Nuhu, wewe umepata neema. Inaposema umepata neema, ni kitu ambacho hukustahili, upendeleo. Ndio kama leo umepata neema, mtu anansio Ukerewe kusikia injili hii kwamba hii injili ni neema. Sasa hivi ni wakati wa neema, wakati wa upendeleo. Utakuja wakati ambao utapata mateso. Katika wiki hii nitazungumza nini kitatokea katika dunia hii kabla ya hukumu, kabla ya ghadhabu, kabla ya Yesu kurudi, nini kitatokea nitazungumza. Sasa alipomwambia hivyo, anamwambia wewe umepata neema. Anasema Mungu akamwambia, mstari wa 15 nirudie. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja nao. Mungu aonage hasara Bwana. Mungu aone hasara, hata ujenge majumba uwe na mabilionea. Hapa kuna mabilionea na sio Ukerewe na Mwanza hii, hata Tanzania, lakini leo tumewazika. Hata wewe tutakuzika, hata wewe utakufa, hata wewe utakufa tu. Kufa ni lazima, kufa utakufa tu, lakini utakufa kufaje? Utakufa kufaje? Na ndio maana nimekuletea hii neema, hii neema ya Injili, neema ya wokovu. Kwa wakati ule ilikuwa safina, ndio mfano wa leo.